Huu 2020 tumepangiwa mkoa wetu wa Mbeya tumepangiwa jumla ya vitambulisho 86,000, lakini ambavyo leo hii meneja wa TRA mkoa wa Mbeya atakukabidhi jumla ya vitambulisho 17,000, 15,000 katika awamu hii. Kwa hiyo kuna awamu nyingine ambayo tutapokea vitambulisho 71,000 ambavyo bado vinazalishwa. Lakini hata hivyo kuna maelekezo ya serikali ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Zoezi la mwaka jana tulikuwa na changamoto nyingi. Mojawapo ni uelewa wa wajasiriamali katika zoezi la ugawaji wa vitambulisho hivi. Maana tulikuwa tunatumia nguvu kubwa sana kuwashawishi. Lakini changamoto ya pili ambayo tulikumbana nayo ni baadhi ya sisi watendaji, baadhi kutokuwa wa kweli na waaminifu katika zoezi hili. Kwa hiyo serikali mwaka huu imeamua kuja na mfumo tofauti kidogo. Maana vitambulisho ambavyo leo hii utavipokea na maelekezo ya serikali ambayo yapo tutatoa maelekezo ni kwamba vitambulisho hivi vinatolewa kwa serial number. Na kila mjasiriamali atakayepokea kitambulisho hiki tutamjua yuko wilaya gani, amepewa kitambulisho namba ngapi, ili kuepukana ile ujanja ujanja ambao ulikuwa unatokea hapo awali. Na huu mfumo wa kielektroniki unaratibiwa na ofisi yetu ya Rais TAMISEMI pamoja na kushirikiana na mikoa na halmashauri kwa ajili ya kupata ile kanzidata ya takwimu hizo.
Vitambulisho 15,000 kama awamu ya kwanza. Ni sahihi alipotangulia kusema kwamba Mbeya tumepangiwa vitambulisho 86,000. Kwa hiyo siku ya leo tutagawa 15,000 kwanza na vilivyobaki tutavigawa baadaye. Na katika hili labda nisisitize tu kwamba tunaangalia mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4. Kumekuwa na mkanganyiko kidogo na watu wakachukulia ni faida na vinginevyo, lakini ni mauzo ghafi. Kwa hiyo yule ambaye anastahili ndio anapaswa kuwa na kitambulisho hicho. Asiyestahili basi anaingia kwenye mfumo rasmi ambapo atakadiriwa kwa taratibu ambazo zipo Mamlaka ya Mapato. Kwa hiyo kazi yangu leo, mkuu wa mkoa mheshimiwa, ni kukukabidhi vitambulisho 15,000 na vina serial number. Tutakabidhiana na kusainishana karatasi hii na kuvikabidhi kwako.
Lakini reflection ya kazi ya mwaka jana inaonyesha tulipokea vitambulisho zaidi ya 100,000, lakini vitambulisho vitakavyokuja sasa ni 86,000 ambavyo vina reflect asilimia ile ambayo tumeweza kuiuza kwa mwaka jana ama kutawanya kwa wajasiriamali wadogo wadogo kwa mwaka jana. Failure kubwa sana ambayo mwaka jana tulikuwa nayo, hakukuwa na kanzidata nzuri ambayo inaweza kuonesha ustawi na makuzi ya mjasiriamali, ambaye leo tukiamua kuingia kwenye kanzidata hiyo tukaenda pia kuhakikisha anapofanyia biashara, kanzidata hiyo itusaidie kumfuta kwamba sasa hahusiki tena kwa mwaka huu, au kumretain kwamba anahitajika tena mwaka huu kupata kitambulisho cha ujasiriamali. Kwa hiyo mkitaka kuangalia ni kwamba mwaka huu sasa lazima tuandae kanzidata hiyo vizuri ambayo itaonesha tabia ya ukuaji wa mfanyabiashara mdogo mdogo, ili mwishoni tujue kabisa kwamba sasa ana qualify kwenda kwenye ulipaji wa kodi za TRA kwa mujibu wa sheria, au haqualify kwenda kwenye kodi hizo, ana qualify kubaki kwenye vitambulisho vya ujasiriamali. Na tulisema yoyote mwenye kitambulisho cha ujasiriamali hataingia tena kwenye kudaiwa aina zingine za kodi za TRA. Watu wanachanganya kodi hizi. Kama mtu amepanga nyumba kwa mtu na analipa kodi ya pango, kitambulisho hiki hakimu-exempt kuto kulipa kodi ya pango. Sijui mnanielewa? Kama kuna mahali wamekaa wamekubaliana kulipa kodi ya usafi kwa sababu ya choo kuwa safi, mazingira yake ya kibiashara kuwa safi, kitambulisho hiki hakimu-exempt kwenye kodi hiyo, kwenye ushuru huo. Manake ule ushuru wa usafi kadiri wanavyokubaliana wao utaendelea. Kama walikuwa wanalipiana ushuru mdogo mdogo kwa ajili ya umeme na huduma za maji, kitambulisho hiki hakihusiki kwenye kumexempt mfanyabiashara mdogo mdogo kwenye aina hiyo ya ushuru. Ushuru unaozungumzwa hapa, kodi inayozungumzwa hapa ni ile ambayo unakwenda kufungua duka lako, watu wa TRA wanakuja wanakukadiria kodi kwamba wewe bwana utahitajika kulipa 150,000 kwa mwaka, utalipa 318,000 kwa mwaka, utalipa 400,000 au 500,000.
Sasa meneja anasema kama mauzo ghafi hayazidi milioni 4 kwa mwaka, sawa na shilingi sijui ngapi kwa siku, basi mtu huyo atakuwa na sifa ya kuwa exempted kwenye hiyo kodi inayopaswa iende TRA aliyokuwa akikadiriwa awali. Kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, kwa elimu ya mwaka jana na mwaka huu tuendelee tena kuwapatia elimu hiyo, na kwamba yoyote atakayeonesha kukaidi msihangaike naye, kwa sababu atakuwa anajiweka kwenye makundi mangapi? Mawili. Ama kundi la kutii amri bila shuruti la kwenda kwenye malipo yale ya TRA kwa mujibu wa sheria, au sheria hii ya kawaida ya kulipa kodi hii ndogo kwa sababu ya kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali. Sasa hivi vitambulisho vinatolewa ili kumpa ahueni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini bado kuna watu wanatumia siasa, na hasa wakati huu kwamba Tanzania inakusanya fedha kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kinyume na utaratibu. Majibu yakawe hivi, mkawajibu hivi kwamba hata mtoto mdogo anapozaliwa huwa tunaanza kumpa, ananyonya maziwa, lakini pamoja na kwamba hana meno, huwa tunaanza kumpatia pia vitu ili kumkazia meno yake yatakapokuja kuota. Kwa wale wakwepa kodi wakubwa wa baadaye, hawajakwepa kodi wakiwa wakubwa, walikwepa kodi wakiwa tayari ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hapa naomba tuwe makini, kwa sababu kuna watu watatudanganya. Wakuu wa wilaya wote mna vyombo vya dola ambavyo vinaweza kuwasaidia kupata taarifa ya nani anasema ukweli, ya nani anasemi ukweli. Tukaisaidie mamlaka ya mapato Tanzania kwa yule anayekwenda kinyume na taarifa alizonazo. Kama hahusiki kupata kitambulisho aondolewe, kama anahusika apewe. Kwa hiyo tuwe makini sana hapo ili kuhakikisha hakuna mfanyabiashara wa aina yote anayetudanganya. Lakini lengo letu sisi kama nchi ni kuona wafanyabiashara wetu wanakuwa vizuri, wanakuwa na mwenendo wa ukuaji mzuri ambao mwisho wa siku wanakuwa ni wafanyabiashara wakubwa, wanashiriki kwenye utoaji wa kodi, ulipaji wa kodi, na hizi kodi ndizo ambazo leo zinarudishwa tena kwenye mikoa yetu kwa ajili ya utengenezaji wa barabara, kwa ajili ya miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, huduma za afya. Na nilishawahi kusema kwamba kodi tu ndio ambayo huwa inaleta tabu. Lakini sijui tuibadilishe jina, mpaka nimemwambia meneja kwamba sijui tuite lambilambi ili watu watoe zaidi, sijui tuite sadaka kwa sababu kanisani sadaka, misibani lambilambi, TRA inaitwa kodi, kwenye maharusi mchango, ila ni hela hiyo hiyo. Sasa nadhani labda mtaangalia majina haya, maana mtu akiambiwa kodi anaanza kukimbia. Kwa sisi meneja tukuhakikishie kwamba serikali yetu itaendelea kushirikiana na mamlaka TRA Tanzania ili kuwafikia wafanyabiashara wetu vizuri, na wale wapotoshaji wote, wapotoshaji tumesema Mbeya tunaongea kidogo, sheria inachukua mkondo wake. Hata juzi mmeona wapotoshaji wamekamatwa, wamekwenda ndani na watakwenda mpaka jela, watahukumiwa huko, mimi sifahamu. Lakini wajibu wetu ni kuhakikisha wapotoshaji wote wanakamatwa. Na hapa sitarajii kama kutakuwa kuna mpotoshaji. Lakini wakuu wa wilaya, mpotoshaji wa aina yoyote mkimkuta kwenye wilaya yenu ni ninyi na yeye. Iteni polisi, kamateni, mfungulieni mashtaka kwenye mahakama ambazo ndizo tunaamini ziko na jukumu la kutafsiri nini maana kitu kinaitwa haki. Sawa. Ameuliza swali zuri kwamba je, kuna ongezeko la gharama? Ndugu yetu anayehusika na masuala ya wajasiriamali kwa ujumla katika mkoa wetu atawaita waandishi wa habari sasa wakati wa zoezi la kugawa vitambulisho kwa wajasiriamali, na hapo ndipo maelekezo yote atayatoa kuhusu gharama, mfumo utakaotumika na nani watakaofikiwa kwenye wilaya zote. Kwa leo ni hatua ya awali ya kufungua zoezi kwa kuwagawia kiwango wa wilaya.